Huo uchambuzi unaendelea juu ya klabu shirikisho la soka barani Afrika, hususan katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika. Kwako Evans.
Asante sana Alfa, na natamani wewe ukashiriki kwenye mjadala kama una maswali mawili matatu hivi, kwa usiondoke, unaweza kuwatupia hapa. Naye rafiki yangu mdogo wangu Frederick Nwaka kutoka gazeti la Mwananchi ambaye yupo karibu sana kupitia gazeti habari za uchaguzi wa CAF. Safi sana. Lakini vile Ramadhani Goda, mambo vipi?
Asante sana.
Naam, safi kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Unajua nafurahi sana kuona vijana wadogo alafu mmekuwa mkifuatilia kiundani zaidi hizi habari za uchaguzi wa CAF. Tuanze na Frederick, kwa nini unafuatilia uchaguzi wa CAF?
Kwa nini? Kwa sababu mbili kuu. Kwanza ni CAF ndio taasisi mama inayoongoza soka la Afrika. Kwa hivyo unapozungumzia mpira wa miguu barani Afrika, taasisi ya kwanza kuitaja ni CAF.
Ndio.
Lakini pili ni kwamba tunaangalia maendeleo, yani nini hasa taasisi hii inatakiwa kufanya kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya soka barani Afrika. Kwa hivyo macho na masikio ya kufuatilia nini ambacho kitajiri na nini ambacho kinaendelea kujiri kuelekea tarehe 16 mwezi Machi ndicho ambacho kinafanya tuendelee kufuatilia soka la Afrika kwa ujumla, kwa sababu kubwa zaidi tunataka soka la Afrika lipige hatua.
Kusogea.
Naam.
Goda.
Yep, kikubwa kwanza ni kitu ambacho kiko ndani yangu kwa sababu napenda michezo kwa ujumla na specifically soka.
Sababu unapenda soka. Yeah.
Kwa hiyo inapokuja kitu kama uchaguzi wa CAF, hauna budi kuweza kujua kuanzia A mpaka Z ya nini kinaendelea na kitu gani ambacho pengine nitarajiwa katika jambo muhimu kama hili.
Unaonaje mazingira ya uchaguzi wenyewe? Maana nimemuona Infantino kaja Afrika, mara wanamuunga mkono Hayatou, asimuungi mkono Hayatou. Unaonaje mazingira yenyewe ya uchaguzi?
Mazingira ya uchaguzi kwa jinsi ambavyo inavyoonekana kwanza ni tofauti na chaguzi nyingine ambazo zimepita. Yaani nafikiri katika miaka 29 ambayo Issa Hayatou ameweza kuongoza CAF, basi inawezekana ikawa hiki ni kipindi chake kigumu zaidi kuwahi kukipitia. Na kwa jinsi ambavyo amejitokeza Ahmad Ahmad kuweza kuwania nafasi hii dhidi ya mtu ambaye ameongoza miaka 29, kwani ni uthubutu wa hali ya juu sana. Ni uthubutu wa hali ya juu, na mwanzoni hakuwa na hilo wazo. Unajua hakuwa na hilo wazo, lakini wazo lilikuja likamjia mwishoni na akaweza kushawishiwa na watu na akaweza kukubali kwa maana kwenda kuwania. Lakini kwa upande wa Issa Hayatou tayari ameonekana kama ameshaingiwa na pressure fulani, kwa sababu tayari ameshaanza kumlaumu Philip Chiangu.
Kwa sababu hadi sasa hizi sijasikia hata nchi ambayo imesema inamuunga mkono
Kuna sehemu ambazo yeye anajua kabisa kwamba ni ngome zake.
za lugha ya Kifaransa.
Afrika ya Kati pale, nchi nyingi ambazo zinazungumza Kifaransa, Cameroon, Ghana hapa na nini. Kuna nchi ambazo anajua kabisa kwamba hapa mimi ndipo mahali ambapo kuna ngome yangu, na kule kaskazini watakuwa wanagawana. Kwa hiyo yeye Ahmad Ahmad tayari COSAFA, yani na chama cha mashirikisho ya soka kusini mwa Afrika kimeonyesha wazi kwamba bwana sisi tunamsupport Ahmad Ahmad. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pengine kinaweza kikamtia pressure sana. Unaona jana alikuwa anamlaumu Philip Chiyangwa kuweza kualika marais 24 wa vyama vya soka Afrika pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino. Anaona kwamba hii itakuwa ni opportunity kwa Ahmad Ahmad kuweza kutafuta ushawishi, na akipata ushawishi wa marais ama zile kura turufu 24, ina maana anabakisha kura 4 peke yake kuweza kupata zile kura 28 ambazo zitakuwa ni zaidi ya nusu ya kura 54 ambazo ni za wajumbe wa CAF.
Okay, Frederick, Ahmad Ahmad ni mtu sahihi kumtoa Issa Hayatou?
Naam. Kwa mazingira sasa mimi nafikiri ni mtu sahihi kwa sababu soka la Afrika, Evans, linahitaji ladha mpya. Na linahitaji ladha mpya kwa kwanza na fikra. Mtu unapotaka kufanya mabadiliko lazima utafute njia au mbinu sahihi ya kufikia hayo mabadiliko unayotaka, na mojawapo ni ya kutafuta uongozi sasa ambao mimi naamini ni sahihi. Sasa usahihi zaidi unakuja kutokana na namna soka la Afrika majaribu yaliyopitia kwa kipindi cha miaka 29, mbali na kwamba kulikuwa kuna mafanikio kadha wa kadha ya kuhesabika, lakini yote kwa yote nafikiri Ahmad Ahmad ni mtu sahihi na ndio maana anaungwa mkono na watu walio wengi. Lakini zaidi ya yote ni kwamba taasisi kuu pia ya kuongoza mpira wa miguu duniani FIFA nayo kupitia kwa rais wake Gianni Infantino na katibu mkuu Fatma Samoura imetangaza kumuunga mkono Ahmad Ahmad.
Hawajatangaza, lakini inaonyesha zaidi kwamba anamuunga mkono.
Wametangaza gazeti la nilikuwa kabla sijaingia hapa nilikuwa napitia taarifa za gazeti la Newsday la Zimbabwe.
La Zimbabwe ya.
Gianni Infantino ameshaweka wazi kabisa kwamba yeye anaunga mkono mabadiliko. Sasa mabadiliko ni yapi? Kwa maana kwamba anaunga mkono Ahmad Ahmad ambaye anahubiri juu ya mabadiliko katika uendeshaji wa soka, mabadiliko katika uwekezaji wa soka la vijana, mabadiliko katika kulifanya soka la Afrika lisimame pasipo kutegemea nguvu zaidi kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo Nafikiri ni mtu sahihi zaidi katika soka la Afrika.
Ya, nilikuwa namuona Pinnick, rais wa shirikisho la soka Nigeria NFF, naye anasema kwamba huu ni wakati wa kizazi kipya kuja kuichukua CAF.
Yeah.
Ni sahihi, na huyu mtu utakumbuka Evans ndiye ambaye alimshawishi Ahmad Ahmad walipokuwa kwenye Congress ya FIFA mwaka jana kule nchini Mexico kwamba bwana, FIFA CAF inahitaji mabadiliko, na ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwambia kwamba kuna nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko. Kwa huyu ndo mtu ambaye mshawishi mkuu wa kwanza kabla hata Philip Chiango ambaye ndo mpiga ndo campaign
Meneja wa kampeni.
Meneja wa kampeni.
manager wa Ahmad Ahmad. Kwa hivyo unaona wazi kwamba kama Afrika Magharibi ndo walikuwa watu wa kwanza, na unapozungumzia Nigeria ni taifa ambalo lina ushawishi mkubwa katika kanda ya Afrika Magharibi.
Lakini wajumbe wake vile wa kamati tendaji wamempinga kwamba hiyo kasema yeye peke yake anamuunga Ahmed Ahmed, hawajashirikisha.
Na nimesoma taarifa pia kutoka nchini Nigeria ni kwamba wiki iliyopita waziri wa michezo pamoja na kamati ya utendaji vilikutana kuweka mambo sawa na watatoa uamuzi wao kabla ya kwenda kwenye mkutano, msimamo wa Nigeria ni upi. Na mimi binafsi nafikiri msimamo wa Nigeria utakuwa wazi zaidi tofauti.
So Pinnick alitangaza kwamba anamuunga mkono Ahmad Ahmad kama yeye binafsi, na yeye ndo anaenda kupiga kura.
Naam. Na turufu na yeye ni miongoni mwa wajumbe ambao wana kura ya turufu 28. Kwa hivyo yeye binafsi kama atakwenda kumpigia kura Ahmad Ahmad, atakuwa amepunguza kura moja kati ya zile 28 ambazo anatakiwa kuwa nazo Ahmad Ahmad ama mgombea ambaye anatakiwa kushinda katika uchaguzi.
Okay. Okay, amemzungumzia Ahmad Ahmad. Ramadhani Ngoda, ni muda sahihi saa tu kutoka
Ukizungumzia dhana ya mabadiliko ambayo inapigiwa kelele sana Afrika. Kuna mengi sana ambayo amefanya Issa Hayatou, unajua mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Amefanya mambo mengi sana. Kutoa kutoka kushiriki timu tatu kushiriki
kombe la dunia hadi kufika timu 5, kuandaa mashindano ya kombe la dunia,
kombe la dunia mpaka kufikia 5 ni moja kati ya mafanikio ambayo anazungumza. Kuandaa World Cup ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anahisi hata kama
kubadilisha mfumo wa mashindano ya ligi, unakumbuka Confederation Cup, Champions League, na saizi ametanua.
ya sana, hivyo ni vitu ambavyo anavikumbuka sana na ni vitu ambavyo pengine anajivunia yeye kuvifanya akiwa kama rais wa CAF. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa sana, kwanza ni siasa katika uandaaji, kutoa ule uandaaji wa michuano inayoandaliwa na CAF. Unakumbuka kwamba huyu Ahmad Ahmad yeye anatoka Madagascar na ni moja kati ya wahanga wa kitu ambacho anakipigia kelele, kwa sababu Madagascar ilikuwa ni waandaaji wa AFCON chini ya umri wa miaka 17.
Yes. Yeah, yes.
Lakini wakaja wakanyang'anywa uandaaji na wamenyang'anywa, wamekutana tu Libreville pale katika kikao kile, wakaja kwa sababu walishatuma watu kwenda kuchunguza kwamba je, Madagascar kweli wanakuwa ni mahala sahihi kuweza kuandaa AFCON, wamekamilisha maandalizi.
Yeah. Wamekamilisha maandalizi
Lakini walipokuja wale wakaleta report kwamba Madagascar hawapo tayari kuweza kuandaa, na hakuna clear statement kutoka CAF ambayo ilikuwa inasema kwamba kutokana na sababu hizi na hizi na hizi Madagascar imenyang'anywa uandaaji.
kwa sababu tu Ahmad Ahmad anagombea urais wa CAF.
Kwa sababu tu Ahmad, hiyo ni moja kati ya vitu vya kuweza kumsurprise. Lakini kitu kingine, licha ya kuweza kumkandamiza Ahmad Ahmad, kitu kingine ilikuwa ni kuweza kutafuta support zaidi kutoka kwa Gabon, ambayo ndio wamepelekewa uandaaji baada ya Madagascar kunyang'anywa.
Lakini Gabon wenyewe shasema wanamuunga mkono Ahmad Ahmad.
Hiyo sasa unaona kitu ambacho anakitumia Issa Hayatou pengine, kwa sababu tayari najua Evans wewe unamuunga mkono Fredrick. Sasa kuonesha kwamba mimi ni mwema zaidi kwako wewe kuliko Fredrick, nakupa mashindano mengine haya andaa. Kwa hiyo ni siasa ambazo zinakuwa zinaendelea. Na moja kati ya vitu ambavyo anapigia kampeni sana Ahmad ni swala zima la kuweza kuandaa michuano mbalimbali ambayo inaandaliwa na CAF. Anasema kuna siasa nyingi sana.
Kwa sababu hata mashindano yaliyopita ya AFCON iliyofanyika Gabon inasemekana kwamba Issa Hayatou alipeleka mashindano hayo ili kumuunga mkono Ali Bongo ashinde urais wa Gabon.
Hakuna ashinde, unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna siasa ambazo zinakuwa zinaingia, lakini kitu kingine ambacho Ahmad anakipigia kelele ni kuto kuwepo kwa malegend wa soka barani Afrika ambao anaamini kwamba ni watu ambao wanaweza kulitoa soka la Afrika mahala fulani kulipeleka mahala kwingine, kwa sababu anasema huwezi kuongoza mchezo wa soka ikiwa hujui machungu ya soka, ukiwa hujui namna gani ambavyo mtu anatoka na develop kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo anahisi kabisa kuwepo kwa watu ambao ni malegend wa soka barani Afrika kunaweza kuitoa Afrika kwa moja kwenda nyingine.
Lakini umezungumza ma legend nguli wale wa Kongo wa soka. Mtu kama Kalusha Bwalya kwao hatakiwi. Lakini ni mtu ambaye ana historia nzuri ya soka la Zambia.
Nabii akubaliki nyumbani.
Sasa umeona?
Nafikiri moja kati ya eneo ambalo linampa wakati mgumu sana Issa Hayatou katika kampeni za mwaka huu ni kujaribu kuligawa bara la Afrika kwa mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kiingereza na Kifaransa.
Na Kifaransa.
Hii imekuwa ni hoja ambayo imeonekana katika miaka ya nyuma kwamba haina mashiko, lakini wakati huu kwa kiasi kikubwa sana ndio imechangia kumpunguzia umaarufu Issa Hayatou, kwa sababu anachojaribu kukifanya sasa hivi kwa kuipa wenyeji Gabon ni kujaribu kutafuta uungwaji mkono katika nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. Utaona wazi kwamba mataifa mengi ambayo yanazungumza lugha ya Kiingereza yamekuwa tofauti naye na ametoa msimamo wa wazi kwamba hayatomuunga mkono na pengine
Sababu ukiangalia nchi za Afrika Magharibi, Nigeria wanazungumza Kiingereza, washatangaza.
naam, Ghana,
Liberia namjua Hassan Musa Birit, moja kwa moja hawezi.
naam, na alihudhuria kati ya marais waliotoka mbali wa FA, marais wa FA za Afrika waliotoka mbali kwenda Harare kuhudhuria happy birthday ya Philip Chiyangwa, alikuwa ni huyo rais wa chama cha soka
Yeah.
Musa Birit.
nchini.
Mr.
Yule jamaa anapenda sana kuunga mkono wapinzani.
Na nafikiri ni
Alimwandama Blatter mpaka Blatter watu kaondoka bwana.
kabisa.
lakini kali zaidi kubwa zaidi Evans ni kwamba nini ambacho kinapiganiwa? Gianni Infantino anataka kufanya mabadiliko kwenye taasisi ya kwenye uongozaji wa soka na anataka kufanya kazi na watu ambao anaamini fika kwamba wataendana na falsafa zake. Yeye anaamini katika mabadiliko. Tumeona tangu ameingia madarakani mwezi Januari mwaka jana, amefanya ziara nyingi barani Afrika, hususan katika mataifa ambayo yalikuwa yanamuunga mkono. Unaona,
Alianzia Sudani ya Kusini ambao ndo nchi pekee Afrika ilitangaza kumuunga mkono Infantino.
alianzia Sudani Kusini kumuunga mkono.
Yes.
Utakumbuka pia ameongoza kikao cha ambacho kinasubiri kuridhiwa pendekezo la kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki fainali za kombe la dunia kuanzia mwaka 2016 kuanzia
Kia 48
Yes.
kutoka 32 mpaka 48.
Ali 48.
Lakini wakati huo pia kuna pendekezo la nchi za Afrika kuongeza uwakilishi kutoka timu 5 mpaka
mpaka 7.
Timu 10.
timu 7.
7 au 10.
7 au 10. Yeah.
7 mpaka 10. Kwa hivyo haya mambo yeye anaona wazi kabisa kwamba anahitaji watu ambao wanaweza kufanya nao kazi, lakini katika ziara yake ambayo amefanya barani Afrika amesisitiza umuhimu wa kuwa na project ama ile miradi ya kuandaa soka kuanzia ngazi za chini. Afrika ukilinganisha na mabara mengine yote tumeonekana kuwa na changamoto kubwa sana katika swala hili hapa, na ndio maana anasema Afrika inatakiwa isimame sasa. Ili isimame, Afrika inahitaji watu ambao wanaweza wakawa na mtazamo chanya, na yeye binafsi anaamini fika kwamba mabadiliko anayoyahubiri hii haya tu sio sehemu yake, na kwa sababu amekaa kwa muda mrefu madarakani,
Babu wa watu. Kwa kifupi, kama tunaenda kwenye magazeti, Shirikisho la Soka Tanzania TFF bado halijasema kura yake inaenda wapi. Kwa nini TFF wapo kimya?
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu unachokifanya hapo ni tunasema kwamba ni kucheza kamari.
Kwa nini?
Kucheza kamari, na ni kitu ambacho tayari kuna funzo wachajifunza kipindi cha uchaguzi wa FIFA. Kwa sababu unapokwenda wewe jiulize maswali. Kwa nini Gianni Infantino anaruka tu anakwenda Uganda?
Tanzania haijapita.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Jiulize swali kwanza hapo. Lakini vile vile pia kuna watu ambao wanawania nafasi za kamati tendaji kutoka Tanzania.
David Gatenga, lakini vile vile Zanzibar inataka wanachama wa kudumu wa CAF.
Leodegar Chilla Tenga wa kudumu wa CAF. Unaona? Na hapo kwenye wanachama wa kudumu wa CAF tayari TFF wamekubaliwa ombi lao katika kikao ambacho kilifanyika Januari 12 tarehe 16 katika uchaguzi, katika kikao katika ile tunasema
Itapigwa kura tarehe 16 pia. Yeah.
itakuwa mojawapo ya ajenda.
moja ya ajenda ambazo zitakuwa zinajadiliwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya Tanzania isiweke wazi kwamba ni wapi ambapo, na nafikiri ni option nzuri sana kwao.
Kwa hiyo TFF wapo sahihi kubaki kimya.
Mi kwa mtazamo wangu nafikiri tofauti kidogo, kwa sababu swala la kwa mfano ukiangalia mazingira ya TFF kukaa kimya, TFF umepewa wenyeji wa fainali za kombe la mataifa barani Afrika ya vijana 2019.
Under 17 2019. Na kwa hiyo kuna vitu vitatu.
Ile si hisani. Naam.
Kuna kuandaa mashindano ya under 17, kuna Leodegar Tenga kuwania ujumbe wa FIFA na Zanzibar.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vitu vinafanya TFF iwe dilema.
Kwa mtazamo wangu mimi hayo mambo yote sio hisani, kwamba ili Zanzibar ipate wanachama
Wanachama
Lakini kwa soka la Kiafrika, kwa sababu tumezuia fitna na zengwe, lazima ukae kimya, Fredrick.
kamili wa CAF. Hapana, huwezi ukaniambia nikae kimya kwa sababu hii ni haki yangu. Mimi niko barani Afrika na ni sehemu ya bara la Afrika.
Madagascar ilikuwa haki yao, wamenyang'anywa.
kwa sababu ni wanachama lakini wamekosa nafasi.
Hebu tusimamie hapo.
Kuna vitu.
Tusimamie hapo kwanza. Tupate magazeti kwa Alpha. Alpha, hii simulizi tunaweza tukaizungumza kutwa nzima. Unaona, umeona ilipokuwa tamu. Kama ukimaliza magazeti utakuwa na swali, waulize waheshimiwa watakupatia.